Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده نستغيثه ونستجيره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، ولا تعملنا بما يليق بنا، وعملنا بما تليق، فإنك جواد كريم رؤوف رحيم غفور حليم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسن صحبتي والشكر, kufanya usuhuba uliokuwa bora na kushukuru. Sahihi. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaksimu baina nisaihi, akigawa kati ya wake zake. Wayadilu, anafanya uadilifu katika ugawaji wake. Wayaqulu, na anasema, Allahumma hadha qasmi, anamwambia Allah, Allahumma, e Allah, hadha qasmi, hiki ndio kigawanyo changu mimi. Hadha qasmi bifathi lqafi, kwa kuitia fataha kafu. Hadha qasmi, sawa eh? Hichi ndio kigawanyo changu, fima amliku, katika yale ambayo mimi nayamiliki. Kuna mambo sina ya umiliki nayo, kuna mambo siyamiliki. Kwa hiyo katika yale ambayo mimi nayamiliki, basi hivi ndio nimegawa. Wa huwa, na kile anachokimiliki yeye, almabitu, ni kule kulala. Maa kulli wahidatin, pamoja na kila mmoja katika wake zake, fi naubatiha, katika usiku wake au katika kulala kwake. Kwa hiyo alikuwa anawagawia sawa sawa siku zao za kulala, anawagawia sawa sawa katika riziki, katika nafakati, alikuwa anawagawia sawa sawa. Kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, hivi ndivyo ninavyogawa mimi katika mambo ninayoyamiliki. Ina maana kuna mengine hana uwezo nayo. Anasema fala talumni, usinilaumu, fima tamliku, kwa kile unachokilaumu wewe, unachokimiliki wewe Allah, wala amliku, ambacho mimi sina uwezo wa kukimiliki. Ninachokimiliki mimi ni hichi ambacho nimekigawa na wewe umekiona, umekishuhudia. Unachokimiliki wewe ambacho mimi sina uwezo nacho wa kukimiliki, hicho usije ukanilaumu, usiniadhibu katika hilo. Qala Tirmidhi, akasema Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala alayhi, yani anakusudia kusema asichokimiliki yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alhubb wal mawadda, ni mapenzi hubbi na mawadda, kupenda na mawadda. Mawadda tuseme nini? Maana mawadda ni kupenda na hubbi ni kupenda, na yanafanana sawa eh? Isipokuwa kuna tofauti kidogo tu. Kuna tofauti kidogo tu kwenye hubbi, kwamba inawezekana ikawa hata kwa mwanamme na mwanamme ikapatikana hubbi, sawa. Nasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rajulani tahabbani fillah, wanaume wawili waliopendana au watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata kivuli siku ya Kiyama. Hii inaingia hubbi, lakini mawaddatan hii inaingia kwa mtu na mke wake, sawa eh? Mawaddatan ni shamil zaidi, inakusanya michezo, sawa, kucheza naye yule mwanamke, hii ni mawaddatan. Kumsaidia kazi za ndani, hii ni mawaddatan.
Sawa. Na wewe ukatengeneza samaki kidogo, ukaparua nazi kidogo. Hii ni mawadda tu. Kucheza cheza naye, kumtania, kumsukuma huku, kumpeleka huku. Sawa. Kwa hiyo anasema vitu hivi mimi sina uwezo navyo, lazima nitazidi kwa baadhi ya wake zangu, kwa hiyo usinilaumu, anamwambia Allah. Na hivi ndivyo ilivyo, kila mtu ameumbwa hivyo. Hata sisi kwa sisi, wanaume kwa wanaume, mapenzi yetu tunayopendana tunatofautiana, huyu ampenda zaidi kuliko mwingine, inategemea na mahusiano mliokuwa nayo yana nguvu kiasi gani. Ama kwa upande wa wanawake wao inategemea na mwanamke mwenyewe anajitahidi kiasi gani katika kulihuisha ile penzi la mumewe, inategemea. Mwingine hana habari, basi na mwanamume na yeye hapa mapenzi yatapungua, hamu na mwanamke huyu itapungua, atalalamika tu kwamba mume wangu haniulizi, mume wangu anaumwa, hana nguvu za kiume. Si kweli, nguvu za kiume zinategemea mwanamke mwenyewe, ana trend kiasi gani. Basi sasa tena mtu mwingine hata akipepewa pia ikawa jasho halikauki, huyu sasa atakuwa anaumwa kweli, inabidi afanywe taratibu, atibiwe. Sawa. Tumgaie unga kidogo akapunguze gesi, maana gesi ndio inaharibu hivi vitu. Sawa. Usione shida, sema usaidiwe. Lakini asilimia kubwa inategemea mwanamke mwenyewe, anakwenda naye vipi huyu mwanamume. Yeye ndiye muamshaji wa hisia za mumewe. Sasa anaposhindwa kuziamsha, hawezi kuamka huyu mwanamume, atalala tu. Sawa eh? Kwa anamwambia usije ukanilaumu ya Rabbi kwa kitu ambacho mimi sina uwezo nacho. Mimi kupenda sina uwezo wa kufanya uadilifu nikapenda sawa sawa, sina uwezo huo. Jamani, wanaume wameumbwa wana mambo wanayo, ni ya lazima wawe nayo. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba mwanamume yuko hivi, mwanamke anatakiwa kukubali. Na wanawake wanao wameumbwa wana mambo wanayo, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba mwanamke ameumbwa yuko hivi, mwanamume atakiwa akubali. Sawa eh? Tusipingane na hayo maumbile. Ukipingana na hayo maumbile unapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yake. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yufaddilu ba'duna ba'dana. Kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'd, hatukuzi au haboreshi au hafadhilishi ba'duna ala ba'd, baadhi yetu dhidi ya wengine. Sawa eh? Hamtukuzi huyu, huyu akamdharau. Wote anaishi nao kama wake zake. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'duna ba'dana, alikuwa Mtume hamuoni mmoja katika sisi bora ala baadhi, dhidi ya mwingine. Sote alikuwa anatuona sawa sawa, sote alikuwa anatupa haki zetu sawa sawa. Ama kwa upande wa mapenzi, basi hili jambo ni jambo ambalo hana uwezo nalo, na hili halimo Katika mambo yanayoitwa uadilifu, hili halimo, kwa sababu baadhi ya wanawake hutumia kipengele hiki kama ndiyo sababu ya kuzuia ndoa za mke zaidi ya mmoja, kwamba hawezi mwanamme kugawa mapenzi sawa sawa, kwa hiyo atakuwa hana uadilifu. Hili halimo. Kwa hiyo kila mmoja sasa atakuwa na kazi ya kujitahidi kudhibiti na kumwamsha mume ili awe yuko makini na huyo mwanamke. Kila mmoja atakuwa na kazi hiyo mwanamke, na ndio maana ikatakiwa ndoa ziwe nyingi, 2, 3 mpaka 4, kwa sababu akiwa mmoja peke yake pia inachangia huyu mwanamke asababishe au imsababishie hii kuwa mvivu kidogo. Kwa hiyo hata habari atakuwa hana, anaweza kufika mahali tena akakuona kama kaka yake tu basi, tahabari hana. Unaweza ukatokea hata habari hana kama kaja mtu fulani, hana habari. Yule mwingine yeye ukienda anatega kabisa, sasa hivi atafika, unamkuta mlangoni, unamkuta mlangoni anasubiri kukupokea na tabasamu kubwa, Basi mwanamme anaanza kuamka pale hisia zake, na pengine huku kwengine alitoka huko akasema, leo nahisi kama nimeamka amka, subiri nifike pale nyumbani. Akifika kile atakachokutana nacho akalala, hakukaribishwa vizuri, pengine hata salamu imeshindikana kutolewa. Mwanamke anatakiwa amsalimie mumewe, hata kama mume ndo katoka nyumba, katoka nje kaja ndani, mwanamke yeye ndo atoe salamu kumsalimia mume, ndo sheria. Tena sio anatoa salamu akiwa amekaa, atoe salamu akiwa kanyanyuka, kaja bwana wake kwa heshima kubwa. Ingekuwa yafaa kumsujudia, alitakiwa pale akimwona bwana wake amsalimie kisha asujudu, lakini haifai. Sasa ikiwa haifai kusujudu, ina maana atakuwa na kazi ya kufanya heshima kubwa pale mpaka ilingane na kufanyaje, na kusujudu. Hamna lolote unapata. Hata ukaona pengine mimi sisalimie, ngoja nisalimie mimi, asalamu alaikum, utaitikiwa kwa ndani wasalamu salam. Hapa hisia inakufa yote moja kwa moja, haiji tena, utalalamika bure. Tunaelewana eh? Kwa anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'dhi, hamboreshi mmoja mwingine akamdharau. Na hili kwamba huku unakosa baadhi ya mambo isikupelekee ukamdharau. Ukimdharau ni kosa. Muache yeye aende jahannamu, yeye wewe nenda janna. Maana mwingine anasema na mimi ilivyokuwa hanifanyii hivi na mimi simfanyii hivi, au sio? Kwa hiyo wote mnataka muende jahannamu. Watu watakiwa washindane kwenda janna, sio waende jahannam. Yeye ameshinda kukupa haki zako, hakukusalimia, hakukunyanyukia, hakukupokea, au sio? Wewe msalimie, kisha na haki zake mpe. Akitaka chips mpe, au sio?
Akitaka juisi mpe, akitaka kijora mpe, na kila kitu mpe. Wewe tekeleza wajibu wako, ye mwache aendelee kufanya uvivu. Basi siku ya kiyama si kuna mizani? Siku ya kiyama kuna mizani. Wewe tambua umejitahidi kutekeleza wajibu wako, malipo yako ni haya, na wewe umekuwa mvivu kutekeleza majukumu yako, majibu yako ni haya. Kwa hiyo tusishindane kwa ubaya, tushindane kwa wema. Sawa? Kwa nasema hamboreshi mmoja au baadhi ya wawili akaona hao ndio bora, wengine akawadharau. Fil qasmi, katika vigawanyo, min mukthihi, ukaaji wake. Sawa? Ukaaji wake, yani kama ameingia hapa amekaa dakika 5, na akiingia pale atakaa dakika 5. Sawa eh? Min mukthihi, katika ukaaji wake, indana, kwetu sisi. Basi ilikuwa hamboreshi mmoja, hapa akakaa sana, hapa akakaa kidogo. Kwa hiyo na wewe ni vile vile. Sawa? Kama hapa unakaa dakika 5 na huko dakika 5. Wala haulazimishwi kwamba lazima uwe na mpangilio huu, inategemea mwenyewe ulivyojipanga katika zamu zako. Inawezekana wakati mwingine zamu zikawa watu wako mbali, kwa hiyo unajipangia kwamba asubuhi naamka hapa, kwa mfano, ikifika saa 4 hapa nitakuwa nimekamilisha majukumu, natoka naenda nyumba nyingine. Sawa? Kwa hiyo na hivyo hivyo kule, siku nyingine ukilala kule ukamilishe majukumu, ikifika saa 4 utoke uende nyumba nyingine, labda kutokee dharura za msingi, hapo itakuwa ni dharura, lakini kinyume chake lazima utekeleze wajibu unavyofaa. Na lawama hutakosa, siku zote utalaumiwa tu. Hata kama ilitokezea huko shida barabarani na mambo mengine, utambua hapana, kuliko kwa mkeo tu. Sasa mtu mwingine wakati mwingine anakuja inabidi sasa aseme na uongo, na uongo kidogo utakuwepo kuwepo, ila usiwe muongo sana na usiwe mkweli sana. Sawa? Ukiwa muongo sana utakudhuru, na ukiwa mkweli sana utakudhuru. Naelewana sijui eh? Hii ni vita. Sasa mwingine anatoa mnyororo wa baskeli anakokota na upepo kaitoa. Kashachelewa, anajua nikifika huku kuna vita. Pengine kaitoa hapo Sokodomo tu, au sio? Anaingia hapo hatari sana. Anakokota baiskeli, upepo haina na mnyororo haina, imeharibika. Kumbe muongo, anajua kuna vita huku, sasa na solve vita. Kuna jamaa mmoja amenitumia clip moja, jamaa kachelewa kurudi nyumbani, basi akarudi na polisi na bastola, karejeshwa na polisi. Hapa ndo nyumbani kwako, tumekuja kusacha. Sachiwa, mkasachiwa, mkasachiwa. Kumbe muongo, anaua soo. Hatujagundua kitu. Leo tumekuweka mpaka saizi, kesho uripoti tena. Kwa hiyo ukiripoti pale umekula, haijulikani wakati gani utatoka. Mama akatoka ndani analia sasa. Kwa Kumbe jamaa akachelewa. Wale aliofuatana nao wala hawana hata bastola, bastola ya bandia. Alafu wamepiga suti wakatazama uona ni usalama, kumbe si lolote si chochote. Basi tu. Mkasema nawafundisha ukorofi. Lakini muamana kidogo unakuwa ni mdogo sana. Hawaelewi wao. Hawaelewi wao. Fanya masiara, message imeingia kracha hiyo. Kaa huko huko leo. Maana yeye anajua huko huko tu. Kwa hiyo anasema min mukthihi indana, katika ule ukaaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ilikuwa hazidishi, haboreshi, huyu akamfanya bora na huyu aka. Ila kuna kisa kimoja sijakifuatilia vizuri, wanasema kwa Mama Sauda alikuwa kidogo anachelewa kutoka, na wao walikuwa wanachunguzana, mbona mule kakaa sana, kwa sababu wao kukaa karibu karibu, mbona mule kakaa sana, mbona mule kakaa kidogo tu. Kwa hiyo wakawa wanapeleleza, wakagundua kwamba kwa Mama Sauda anachelewa kutoka. Sawa eh? Wakataka kujua nini kinaendelea, wakagundua kwamba kumbe akifika mule anapewa asali. Baadhi ya riwaya zinasema hivyo eh? Akifika mle anapewa asali na vitu vitu kidogo anawekewa. Sasa Mtume hawezi kuchukua kitu akala huko anatembea, sawa, anakaa kitako, anakula pale taratibu na mama anasogea. Kwa hiyo pale inaweza ikafika dakika 10 mpaka 15 hajatoka. Mbona anachelewa? Wakagundua kwamba mle akifika anapewa asali, ayatiliwa kwenye kisahani kidogo, anarambaramba. Hey. Unajua kila mwanamke akiwa mkubwa ndo anazidi elimu. Ehe. Ndio maana wakatakiwa wanawake wakubwa waolewe na watoto wadogo, watoto wadogo wakapata elimu, na wanawake wadogo waolewe na wanaume wakubwa ili wakapata elimu. Lakini tumefanya vice versa, hakuna ndoa inaendelea, ni vurugu tu. Kuna ndoa inaendelea, wala halipo hilo, ni baadhi tu ya familia ndio unaweza ukalikutia. Basi wakapanga njama. Nasemekana Mama Aisha wakapanga njama, akamwambia bwana, leo akija kwako mwambie ananuka. Mama Aisha na Hafsa wakapanga njama, ndo wadogo wadogo, akija kwako mwambie ananuka, tena mkimbie. Na mimi kwangu akija nitamwambia ananuka, mwambie amekula maghafiri. Maghafiri wakati ule ilikuwa ni kama makomamanga kwa sasa, ni chakula kitamu lakini harufu yake sio nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anachukia chakula chochote, hata kama ni kitamu lakini kina harufu mbaya, alikuwa anakichukia. Sawa eh? Basi alipofika kwa Hafsa, mbona unanuka, umekula nini? Maghafiri nini? Mimi sijakula maghafiri nini? Mimi nimekula asali. Mwambia unanuka. Hata hii jamaa yetu yamemkuta haya, sio sisi tu. Kaenda kwa Aisha ndio hivyo hivyo, yeye mkali zaidi, akaiharamisha asali, akasema sili tena asali. Sawa eh? Baadhi ya riwaya zikasema kwamba ndo sababu ya kuteremka sura Tahrim, ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Allah amekusamehe, lakini unaharamisha kitu ambacho umehalalishiwa, unatafuta radhi za wake zako. Sinasema hivi baadhi ya riwaya, na ziko na riwaya nyingine ambazo zimekuja na kisa kingine. Basi hii ikawa imemdhuru kidogo kwa kule kukaa, akapata chakula angalau kidogo. Sasa wewe mwenzangu na mie mroho, pengine akija umpi chochote, mpiga mazungumzo dakika 5 basi anaondoka. Kule akifika amewekewa hichi, amewekewa hichi, amewekewa hichi, vikungukungu vyote anapewa yeye. Siku hizi lakini havipo, si ndio?
Zamani vikungukungu walikuwa wanapewa wanaume, wanawekewa wao. Nakumbuka mie baba alikuwa anapewa Tena anakula kidogo alafu na sisi tunagaiwa. Sasa hivi huoni kitu. Baadhi ya nyumba Baadhi ya nyumba unavikuta. Ukija havipo kabisa, unapata kile kile tu ulicholeta wewe. Wakana kulla yaumin, na ilikuwa kila siku, illa isipokuwa wahuwa yatufu alaina jamia, anatuzungurukia sote, anatuona sote, anakwenda kwa huyu, anakwenda kwa huyu. Na huu ndio utaratibu. Si vizuri ukakaa masaa 24 hujamuona mkeo, si vizuri. Masaa 24, yani ikapita siku nzima. Kuna watu akenda zamu Kianga, ndio yuko Kianga, Kinuni haji mpaka siku tatu. Ile sio taratibu, ile sio taratibu. Inatakiwa kila siku uwe unawaona wote, ndio utaratibu. Labda ishindikane, hakuna jinsi, lakini kama uwezekano upo, basi unatakiwa kwa kila siku uwe unawaona wote. Kama asubuhi utakuwepo huku, lakini hakikisha kwamba jua halitui utakuwepo huku, kwa maana utalala huko. Kiamka huku unahakikisha kwamba jua halitui, lakini umekwenda na upande wa pili umewaona. Ndio utaratibu, sio ukiwa huku uko huko tu. Fayadinu min kulli imra'atin, na vile anapokuja fayadinu, ujisogeza, min kulli imra'atin, kwa kila mwanamke. Kenda kwa huyo anajisogeza kidogo, kenda kwa huyo anajisogeza kidogo, sawa eh? Min ghairi masisi, pasi na hiyo masisi, kugusa. Tunayojua sisi ni kugusa hivi, kugusa hivi sio kugusa hivi. Ikitajwa kugusa kwenye sheria, maana yake ni lile jimaa lenyewe ndio kugusa, sawa eh? Ni vile sisi tumetoa tafsiri hiyo kwamba ukiambiwa kugusa ni kugusa hivi. Sheria hasa kugusa mwanamke manake ni kufanya naye jimaa, hiyo ndio inazungumzwa, sawa eh? Kwa nasema min ghairi masisi, pasi na kugusa. Sasa ukiambiwa min ghairi masisi, na maana ndio alikuwa anakwenda tu akamtazama hivi alafu akaondoka, hapewi hata mkono, haiwezekani. Hata kukumbatiwa hakumbatiwi, haiwezekani. Huyo mwanamke atakubali? Mwanamke ambaye anajua ukitoka pale uenda kwa mwenziwe, atakubali utoke pale hata kugusa sikuguse? Hakubali. Kwa hiyo sasa hapa itategemea na vita ya yule mwanamke aliyokuwa nayo. Mwingine asalamu alaykum, alaykum salamu, haya ondoka, si ndio eh? Mwingine asalamu alaykum, alaykum salamu, haya vipi, hamjambo, haza huko sawa eh? Analeta na mwingine. Kwa hiyo huwezi kumwambia toka. Haki yake huyu mwingine, yeye hana muda, sawa. Hatta yablugha ila allati huwa yaumuha fayabitu indaha, hatta yablugha, mpaka anafika, ila allati, kwa yule ambaye huwa yaumuha, yeye ndiyo siku yake hiyo ya kulala kwake, fayabitu indaha, atalala kwa huyo, sawa eh? Walaqad qalat Sauda bintu Zam'a radhiyallahu anha, na kwa hakika alisema Mama Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha hina asannat, alisema Mama Sauda wakati alipokuwa tena umri umeenda, sawa eh? Wa khafat an yufariqaha Rasulullah, akawa anahofia kuondoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kutawafu, kwa kufishwa.
Mama Sauda akamwambia yeye, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, yaumi, siku yangu mimi, li Aisha, nampa Aisha, usije huko, sababu hapa tena ilikuwa hali yake sio nzuri hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hali sio nzuri, moyo haukunjuki mpaka amuone Aisha. Baadhi ya riwaya zimekuja zinasema kwamba baada ya kuwa kama kumbukumbu imepotea, alikuwa anauliza leo niko wapi, kwa nani? Lakini wake zake wakawa wanaitafsiri ile leo niko wapi kwa nani, wanaitafsiri kama anakusudia anataka kwenda kwa Aisha. Kwa hiyo wote wakakubaliana, wakamruhusu abakie kwa Aisha. Kwa hiyo akauguzwa nyumbani kwa Aisha mpaka akafishwa pale, sawa, nyumbani kwa mama Aisha. Ujue kwamba mapenzi kidogo yalikuwa ni makubwa, kitu ambacho hakiwezi kulaumika hicho, huwezi kulaumu. Na walikuwa wanapika wanapeleka. Kwa mfano kama Mama Sauda huyu alikuwa anapika anapeleka, lakini Mama Aisha pamoja na kwamba yeye kapewa hiyo nafasi, alafu akawa ananuna, kwa nini mnaleta chakula? Kwa nini mmeambiwa kuwa atakuwa hali? Sasa sisi tumekuachia wewe na sisi tuna haki, au sio? Alikuwa ananuna, hataki. Kwa hiyo ujue kwamba ukiingia kwenye hii habari umeingia kwenye vita, eh? Ehe, kwa sababu hawa ni watu wakubwa, lakini walikuwa hivi mpaka siku moja akaipiga sahani ya Zainab kama sikosei, ina chakula sahani, akaipiga kofi moja tu. Mfanyakazi kaleta chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampelekea pale Mama Aisha, kapiga kofi moja tu, sahani kule kavunjika na chakula chote kikamwagika. Mtume akainuka akaokota chakula kile akaweka kwenye sahani, akasema anayekitaka chakula ale, wengine watu wakala. Hakupigwa, eh? Mtume hakukasirika, akaingia tu jikoni kwa Aisha akatoa sahani kama ile, kaambia hii mpelekee Zainab sahani yake, utalipa maana umeivunja sahani ya watu. Sasa basi hiyo nitainunua mimi. Alipe yeye. Yeye ndo alovunja sahani ya watu, kaipiga kofi. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo wakati mwingine inabidi kama mwanamme ukubali tu kwamba basi acha yaishe, kwa sababu ni mambo ya kimaumbile, hayazuiliki. Yakizidi tena inabidi ufanye taratibu ya kusawazisha. Tunafahamiana? Kuna vitabu hapa vimeletwa juzuu ya pili. Watu walitaka juzuu ya kwanza, wameletewa juzuu ya pili. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kitabu, vitabu vipo juzuu ya pili. Kama kuna mtu hajapata, viko vinne. Sawa. Na tumekubaliana tukimaliza kitabu tutarudia, kwa hiyo usiogope, unaweza ukachukua tu. Basi aliposema hivi Mama Sauda, Mtume sallallahu alaihi wasallam fakabila dhalika minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo. Vyanunuliwa eh? Tano. Wapemba hao wana nahau nyingi. Fakabila dhalika minha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo, sawa, kutoka kwa Mama Sauda kwamba atatumia siku ya Mama Sauda kwa Aisha. Na baadaye wakaja wakamruhusu wote kwamba abakie nyumbani kwa Mama Aisha baada hali kuwa imekuwa ngumu sana. Sawa. Alwafa'u bidaini almahri, kulipa deni la mahari.
Ndio Tunaenda kulipa deni la mahari. Wasema wale vijana bila mahari haisihi ndoa, au sio? Tatizo lao wapiga ngoma tu na vinanda, lakini wasema kweli sawa. Wangetoa vile vinanda na ngoma ingekuwa vizuri zaidi, lakini hawawezi kuvikosa vile. Kwa hiyo imekuwa sawa sawa, hatuna Khadija Kopa, inna Allaha ma'a sabirina, hukuwa tumburiza, si ndio? Au wale vijana waliokuja kupiga ngoma hapa siku moja wakapiga we vurugu we, hata mwisho wakapiga Al-Fatiha. Fatiha ilikuwa kubwa, wakapiga dua, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari bila woga, au si Yani yale maasi sisi tunayachukulia kwamba ndio, baada ya kwamba tu angala tuogope kidogo, tumeyafanya kwamba ndio yamekuwa ndio asbaha munkara maarufa, ndio mema kabisa, ndio tunafanya. Yani yale mabaya ndio tumeyafanya sisi kuwa ni mema kabisa. Basi wafanye marekebisho, kila mmoja anataka kufanya marekebisho. Anasema kwamba mahari bwana lazima ulipe, usipolipa mahari ni hatari. Na wanawake wengi wanaishi kwenye ndoa zao mahari hawajapewa, hawajapewa mahari. Vijana sasa hivi wanaoa sana, kila siku wanaoa, lakini mahari hawatoi. Kadaiwa 500,000, atoa 100,000, kwisha. Tulipe mahari bwana. Ikiwa unadaiwa mahari ulipe, ni hatari. An Maimuna al-Qurdi an abihi radhiyallahu anhu qala, sema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema ayuma rajulin, mwanamme yote, tazawaja mraatan, kamuoa mwanamke, ala ma qalla min almahri, ikiwa kwa mahari kidogo, au kathura, au mahari mengi, ikiwa mahari kidogo au mengi, na katika kidogo hayo yakawa anadaiwa au hajalipa yote, au katika mengi hayo ikawa mengine anadaiwa, na anadaiwa laisa fi nafsihi alwafa, hakuna katika nafsi yake malengo ya kulipa. Sema nataka mpewe mkono tu, nikishapewa mkono sitoi chochote. Sawa. Laisa fi nafsihi alwafa, kwenye nafsi yake hana lengo la kulipa. Ilaiha, kumlipa huyo mwanamke, haqqaha, haki yake. Famata, akija akifa, walam yuaddi ilaiha haqqaha, na akawa hakumpa haki yake ile, laqiya Allahu yauma alqiyama, atakutana na Allah siku ya Kiyama, wa huwa zanin, anaitwa mzinifu. Atakutana na Allah siku ya Kiyama na yeye anaitwa mzinifu. Amemhadaa yule mwanamke, hakumpa mahari yake, alafu amemzini, amemwacha. Hizi kesi zimejaa humo mitaani. Tena mwanamume mwingine mkali kali kweli kweli, anashtaki sasa, ustadhi bwana, mke wangu bwana, wamenizuilia mke wangu, hawataki kunipa mke wangu, sijui yuko kwao leo ya saba, sijui mwezi tena huu, sijui. Analalamika. Hata ukidadisi, kwa sababu anasema sijalipa mahari. Sasa hujalipa mahari unakaa naye wa nini? Tena unasema mkeo wakati mahari hujampa. Pengine humu kuna mtu adaiwa mahari. Ukitoka hapo ndio ukalipe shekhe. Hatari. Wengine wamedaiwa mahari Tokea mahari mpesa 4 mpaka ishafika 500,000. Haya, Sheikh Abdallah, tupe fatwa, alipe shilingi ngapi? Alipe ile pesa 4 au alipe 500,000? Shangazi yetu sisi aliolewa kwa 250, akapewa 200, kabakia 50. Mpaka juzi katukumbusha, jomba yenu namdai shilingi 50 yangu na kashakufa, hajalipa. Sasa tukamuuliza tukulipe 50 au tukulipe za sasa hivi? Akasema mtangalia nyie, kama ndio muona 50 itanisaidia, haya nipeni 50. Mkiona 50 hainisaidii mtanipa hicho kitachokunisaidia, lakini namdai shilingi 50. Kaolewa kwa 250. Wengi wameondoka kwenye mgongo wa ardhi hii wanadaiwa mahari, na wengine bado wapo kwenye ndoa wanadaiwa mahari hawataki kulipa, na wengine washawacha wanawake wanadaiwa mahari hawataki kulipa. Wengi, nasema wengi kwa sababu nina ushahidi, maana hizo kesi zinakuja wengi. Tena wakati mwingine mwanamke anamwambia basi kama ndo huna uwezo nazo 300,000 nipe hiyo moja tu bana, nitakusamehe. Na moja pia hatoi. Usichukue mke kama hujatoa mahari. Tena katika kitu cha hatari sana kulipa ni mahari. Ukikopa mahari kulipa shekhe shida. Hulipi mahari, hulipi. Allah akupe taufiki kweli kweli ndio utalipa mahari, lakini si aghlabu kulipa mahari. Mtu wenyewe kila wakati akukera, au sio? Muna miezi 6 tu akukera kila wakati, wafikiria kumwacha au pengine kumkomoa na adabu yake, unamwona sitoi mahari chochote bwana, unazuia. Tulipe bwana. Sharh al-hadith anasema ayuma rajuli tazawaja imra'ata, mwanamke yote, mwanamume yote aliyemuoa mwanamke bikran am thayyiba, akiwa ni mdogo au mkubwa, sawa, mari au mjane, akaoa ala ma qalla min almahri au kathura, mahari yakawa ni machache au mengi, walaisa fi nafsihi alwafa ilaiha haqqaha, na hakuna katika nafsi yake kwamba ana malengo ya kumlipa haki yake. Fanawa, akatiania alla yu'tiha min sidaqiha, hampi sadaka yake shay'an, chochote. Famata, akafa dhalika rajulu, mwanamme huyo, walam yuaddi, na akawa hakulipa hiyo haki, walam yuaddi, akawa hakumpa, walam yu'ti, hakumlipa hiyo haki yake, ilaiha haqqaha, kumpa mwanamke huyo haki yake, min almahari, katika mahari, laki Allah au laki Allah, atakutana na Allah huyo mtu yauma alqiyama, siku ya kiyama, huwa zani, huyo mtu atakuwa ni mzinifu. Ai, atakutana na Allah, maana yake ni nini? Biismi, kwa makosa aliyokuwa nayo, mithlu ithmi zani, mfano wa makosa ya mzinifu. Wazani fi nari, na mzinifu anakwenda motoni. Bidalili kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa dalili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kama alivyosema illa an yatuba, isipokuwa atakapotubia. Sawa. Namsema walau maratan illa an yatuba, isipokuwa atakapotubia. Tena toba ya kweli, sio kwamba ametubia tu. Wal khainu fi nnari, ndiye na khainin anakwenda motoni. Na khain hapa anakusudiwa huyu mzinifu, sawa, kwa jina jingine.
Kwa lugha nyingine anakusudiwa khain kwa maana mtu aliyefanya khiana. Wa ayyuma rajul ishtara min rajulin bai'a, na mtu yote aliyenunua kwa mtu mwingine biashara. Wa ayyuma rajuli, mtu yoyote, ishtara, amenunua, min rajuli, kutoka kwa mwenziwe, bai'an, biashara yoyote, fanawa, akatiania, alla yu'tiyahu min thamanihi shay'an, kwamba hakusudii kumpa chochote katika thamani yake. Mata yauma yamutu, atakufa siku yote atakayokufa. Wa huwa khainun, huyu atakuwa ni khaini. Wal khainun fi nnar, na khaini anakwenda motoni. Yaani mnafanya biashara, mnapatana, mnakubaliana, huku kirohoroho wa mtukana, ambia subiri unipe tu, kesho tu nakuletea. Na wallahi wapiga kesho tunakuletea, lakini rohoni wamtukana, au umeenda kukopa. Sawa. Sasa hivi kwa kweli kukopesha ni shida, bora tu naona usikopeshe, ila mtu ambaye labda unahisi huyu kama hakunilipa akiniona atakufa. Maana kuna watu hawezi kukaa na deni, lakini mtu tu kaja tumkopeshe 100,000, mkopeshe 200,000, Shekhe ni hatari, anaweza kukumaliza akakuwa mara moja. Kwa hiyo uangalie vizuri mtu akumkopesha, na uangalie vizuri mtu akufanyia nini biashara. Sasa hivi nafsi zimevurugwa, sote tumevurugwa, hakuna mtu yuko sahihi, illa ma rahima rabbuk, isipokuwa waliorehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sema wa ayyuma rajulin, na mwanamume yoyote, ishtara min rajulin bai'an, amenunua kutoka kwa mwanamume kwa mwenziwe biashara, fanawa, lakini ana nia, akatia nia huyo mwanamume, alla yu'tiyahu min thamanihi, kwamba hatampa katika thamani yake ya kitu hicho shay'an, chochote. Mata yauma yamutu, akafa siku atakayokuja kufa mwanamume huyo, basi akifa atakufa akiwa wa huwa khainun, akiwa ni khain. Wal khainu fi nnar, na khaini anakwenda motoni. Ai nari jahannama, anakwenda katika moto wa jahannam. Yani yuadhabu fiha ma sha Allah, ataadhibiwa huko kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yakhruj, kisha atatoka. Sawa. Sasa wengine ndio huchukulia hapo kwamba si nitatoka, au sio? Hey. Mimi nafikiria tungepigana tusiingie, sio ukapigana kwamba utafanya nini, utatoka. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku wale makafiri wakiona yale malipo walioandaliwa, watatamani wangekuwa mchanga, watatamani wangekuwa mchanga. Sasa kama mtu anahesabu kwamba nitaingia nitatoka, hawa makafiri wao watatamani wangekuwa mchanga. Watachukuliwa wanyama wote, wadudu wote, hukumu yao itakuwa wao, wewe ulimpiga pembe mwenzako, wewe na wewe mpige pembe. Wewe ulimtafuna mwenzako, na wewe mtafune. Haya, wewe ulimla mwenzako, na wewe mle. Wakimaliza pale wanaambiwa haya, kuweni mchanga, wanakuwa mchanga. Kesi yao imeisha. Kafiri akiona ile hali ataona dah, bora na mimi ningekuwa mbwa, kwani nimekuwa binadamu. Ningekuwa mbwa sasa hivi ningekuwa nishakuwa mchanga tayari.
Ile aliposema ya laitani kuntu turaba, wanasema wanawavyuoni kwamba majazi mursali bi'itibari ma kana, imetumika majazi kwa kuzingatia kitu ambacho kilitakiwa kiwe. Kwa hiyo ningekuwa mchanga, kwa maana kwamba ningekuwa mbwa, ningekuwa nyoka, ningekuwa simba, ningekuwa punda, ningekuwa mende, au sio? Sasa hivi ningekuwa na nimeshakuwa mchanga tayari. Atatamani mtu angekuwa mbwa, pamoja na kwamba hapa anatamani awe mheshimiwa. Tena umwite hasa mheshimiwa. Kuja mheshimiwa ni ugomvi, nite mheshimiwa. Atatamani siku ya kiyama angekuwa mbwa ili akawa mchanga na yeye. Kwa hiyo tusiwe na hesabu za kuingia na kutoka. Anayekuingiza ni Allah, ana khiari yake kukutoa na kutokukutoa. Ukifanya mambo kikiburi kiburi, na Allah naye anafanya kiburi kiburi vile vile. Ehe. Wako watu walioona wenzao hawasamehewi na wakakatia fatwa hasamehewi fulani, au sio? Allah na yeye akamlipa vile vile kiburi kiburi, akamsamehe yule aliyosema hasamehewi, yeye akamtia motoni. Kama basi unamsamehe sasa nakutia adabu wewe. Usifanye mambo kiburi kiburi, ni hatari. Ukifanya mambo kiburi kiburi na Allah na yeye anakulipa hivyo hivyo kiburi kiburi. Sema sinitaingia nitatoka, ah, basi acha tu. Kamdhulumu yule, kamdhulumu yule, kamdhulumu yule, kamdhulumu yule. Allah na yeye atakulipa kiburi kiburi vile vile. Anaweza kukuweka jahannam na usitoke milele, na hata akutie siku moja tu, basi ni hatari. Siku moja ya akhera ni sawasawa na miaka mingapi jamani? 1000. 1000. Siku moja. Sasa ukatiwe siku mbili, uambiwe wewe unakaa wiki, miaka 7000. Sio masiara. Lakini kama unahisi kwamba una maamuzi hayo, sawa. Ila hayo sio maamuzi sahihi. Na tukubali itikadi hii jamani, ipo kwamba kuna watu watakwenda motoni lakini baadaye watatolewa, sawa. Na zipo riwaya zimekuja zikasema kwamba mtu akitolewa kaambiwa nenda janna, atamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nikakae wapi? Na pepo yako imeshajaa, watu wamejaa kwenye nyumba yao, mimi nikae wapi? Allah atamuonyesha nyumba. Allah atamuonyesha nyumba. Akiona hiyo nyumba atasema watu wote hawakupata nyumba kuliko mimi. Anaweza kutembea miaka 500 kwenye nyumba yake. Jamani, Allah ni tajiri. Maamuzi tu. Ukiona hajakupa bado maamuzi tu, lakini Allah ni tajiri. Allah ana nguvu, Allah ni mkubwa, tumuheshimuni. Leo heshima ya Allah hamna, kuna heshima ya baadhi ya viumbe, sawa. Na wako watu wanakataa itikadi Lakini kukataa hili jambo ni kosa, kwa sababu zimekuja kwa dalili tofauti tofauti, sawa. Sukutu salati anin nufasa, kuanguka swala kwa wale waliokuwa na nifasi, swala zao zinaanguka, kwa maana kwamba hawatakiwi kulipa swala zile ambazo waliishi na nifasi zao au na hedhi zao, hawatakiwi kulipa zile swala. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, amesema kanat almar'atu min nisa, ilikuwa mwanamke katika wanawake Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqudu fi nifas, anakaa kwenye nifas 40 laila, siku 40. La ya'muruha Nabii sallallahu alaihi wasallam, hamuamrishi Mtume sallallahu alaihi wasallam biqada'i sala, kulipa swala.
Sawa eh? Halipi swala. Sharh alhadithi anasema takudu fi nifasi, anakaa kwenye nifasi, ai min damiha, kwenye damu yake hiyo, 40 laila, siku 40, maa yaumiha, pamoja na michana yake. Sawa eh? 40 laila, misiku 40, maa yaumiha, pamoja na michana yake, ndio siku 40 zinatimia. La yaamuruha, akawa hamuamrishi annabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoi amri biqada'i salati, kulipwa swala almafrudha, zile zilizokuwa za fardhi hazilipwi. Sawa eh? Kwa hiyo usije ukamwambia mama nyumbani alipe swala, amemaliza period, ukamwambia swala ulipe. Ukiswali ya dhuhuri, swali ya dhuhuri mbili, itakuwa shughuli. Ukiswali la asiri, uswali la asiri mbili, hatari. Sawa. Wapo baadhi ya watu wanawaambia wanawake hivi, na ni kundi lipo hili, wanawalipisha wanawake waliokuwa na period, waliokuwa na nifasi, wanawalipisha swala walipe. Lipo hili kundi, lilikuja kuwa na nguvu sana, baadaye likarudi chini kidogo, lakini hivi karibuni kuna jamaa ameniambia kwamba lipo lile dhehebu na wanalitangaza sana watu. Nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao sijaliona, lakini wapo hao watu wenyewe wanajiita Qur'ania, wanajiita hivyo. Kwa hiyo wapo hawa wanafanya hiyo kitu, na pia iliwahi kutokea wakati wa masahaba pia. An Kathiri bin Ziyadi Abi Sahlin qala hadathani al-Azdiyatun, alinihadithia huyu Azdiyatun, qalat, akasema hajajtu, nilifanya hija, fadakhaltu ala Ummi Salama, nikaingia kwa Ummi Salama, fakultu, nikamwambia ya ummul mu'minin, ewe mama wa waumini, inna Samrata bin Jundubi, Samrata bin Jundubi yaamuru nisaa, awaamrisha wanawake yakudhina salata almahidhi, walipe sala zile ambazo waliishi katika hedhi. Faqalat, akasema la takudhina, wasilipe hizo swala. Kanat almar'atu min nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wanawake katika wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takudu fi nifasi, akaa kwenye nifasi 40 laila, siku 40. La yaamuruha nabiyu alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaamrishi biqadai salati nifasi, kulipa sala zile ambazo alikuwa katika nifasi. Kwa hiyo hata wakati wa masahaba iliwahi kutokea vitu hivi, tunaelewana eh? Unajua misimamo ndo misimamo, wakati mwingine inakuwa inatokezea hivi vitu, na si hichi tu, hata vitu vingine vimetokea wakati wa masahaba vingi tu. Ni binadamu hawa, ni binadamu na sio maasumu. Hata iliwahi kutokezea, nakumbuka Abdullah bin Umar radhiallahu anhu akawaambia wanawake wakitaka kukoga kwa nifasi au haidhi, basi wafumue nywele zao, na ipo hii hata kishafi shafi ipo, wafumue nywele zao. Habari ikamfikia mama Aisha, akawaambia basi mwambieni akwambie mzinyoe. Ina maana gani? Basi mwambieni mzinyoe, basi mwambieni hivyo. Mama Aisha alikasirika, maana sasa dini unataka kuiharibu kwa misimamo. Sawa. Basi akishakusuka tu mwanamke nywele zake akaoga, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaitikisa tu ile misuko yake, basi shatosha. Sawa eh? Si lazima afumue tena ndio nywele maji yaingie. Itakuwa shughuli kubwa. Ndio mama Aisha akamwambia basi akwambieni mzinyoe, mwe hamna kabisa, mwe vipara. Kama yeye ndo analazimisha kwamba lazima maji yakwende kwenye ugozi na anaona kwamba hayafiki mpaka mtu afumue nywele. Kuna wengine wana manywele makubwa hata akifumua hayafiki, mwambieni mzinyoe. Abdullah bin Umar aliposikia habari hii akarudisha majeshi chini, akasema kauli imetoka pakubwa.
Sababu kuanzia masahaba mpaka matabiina na matabii tabiina na maimamu na mashekhe wote wanakubaliana taawili ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni taawili. Na fatwa ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni fatwa. Wanakubaliana hivyo, labda iwe imeenda kinyume sana na sheria zaidi. Kwa hiyo imetokezea vitu kama hivi. Kwa wanasema kwamba an Kathiri bin Ziyadi Abi Sahlin qala hadathani al-Azdiyatun qalat, anasema amesema hajajtu, nilifanya hija, fadakhaltu ala ummi Salama, nikaingia kwa mama Salama, fakultu, nikamwambia ya umma Salama ummul mu'minin, ewe mama wa waumini, inna Samrata bin Jundabi, Samrata bin Jundabi jamani ni mtu mkubwa huyo ni sahaba huyo. Yaamuru nisaa yakdhihinna salata almahidhi, anawaamrisha wanawake walipe swala zile ambazo wameishi nazo na period zao. Faqalat, akasema la taqdina, wasilipe hizo swala. Kanat almar'atu, ilikuwa wanawake, min nisa'i nabii, katika wanawake wa Mtume alayhi salam, taqudu fi nifas, wanakaa na nifasi zao 40 laila, siku 40. La ya'muruha an-nabiyyu alayhi salam, Mtume alikuwa hawaamrishi biqadha'i salati nifas, kuwa walipe swala hizi, hapana. Wakala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala alayhi fi jami'i, katika kitabu chake, qad ajma'a ahlul ilm, wamekubaliana watu wa elimu, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama, kuanzia masahaba wa Mtume, wa tabi'ina na matabi'ina, wa man ba'dahum, na waliokuja baadaye tabi'i tabi'ina na maimamu, ala anna nufasa, kwamba hakika ya wenye nifasi tadau salata 40 yawman, wanaacha swala siku 40, illa antara tuhuran kabla dhalika, isipokuwa atakapoona mtu tahara yake kabla ya hapo, fa innaha taghtasilu, hapo atakoga, watusali na ataswali. Inawezekana mwingine akakaa na nifasi siku mbili tu, sawa. Kuna riwaya kama sikosei, Fatma alikana alizaa kama nafikiri alizaa magharibi au alizaa jioni, swala isha akaswali, kakaa na nifasi masaa machache tu. Hawa wenzetu walikuwa wanajua hivi vitu na wanafuatilia, walikuwa wanafuatilia hizi dini, tofauti na sisi leo. Sisi hatufuatilii, sisi hatufuatilii. Kwa hiyo wanawake, mwanamke wakati mwingine anaweza kukaa siku 40 haswali, kumbe vile anatakiwa aswali. Na mwingine anaingia katika ibada, anafanya ibada, kumbe vile hatakiwi kuingia kwa sababu hatufuatilii, hatujui. Hata hiyo damu ya hedhi hatuijui ikoje. Tunaijua? Mtu anaye mke lakini damu ya hedhi hajui ikoje. Ikoje damu ya hedhi? Damu ya hedhi ikoje jamani? Nasema nyeusi. Na dalili nyingine? Damu za kawaida nyingine zipo nyeusi, na dalili nyingine hatujui. Na yaonekana ni jambo la aibu, na kwamba mwanamme huyu tumpe jina gani? Mnoko, kutaka kuchunguza damu ya mkewe. Anaitwaje huyu? Taitwaje huyu mwanamume sasa? Kila mtu atoe jina lake. Lazima ujue, kwa sababu wakati mwingine mwanamke hajui. Umfundishe, ikishindikana haelewi, uangalie wewe. Ndiyo Rasulullah sallam alikuwa anawaamrisha wanawake wakae kwenye beseni, anambia kaa kwenye beseni, halafu angalie kianguka.
Ndio ukiona weusi weusi basi hiyo ndio. Ukiona umanjano umanjano, hiyo imeisha. Uende ukaswali. Tunafahamiana? Wakati mwingine mtu anaiona damu bado ipo hii hapa, lakini kumbe sio ile ya period, sio ile ya nifasi. Sawa? Ni damu nyingine. Anatakiwa mtu akoge na aswali. Kwa hiyo inahitaji kuwa utaalamu, mambo mengine inabidi mtu afuatilie privately. Sijui anasema eh? Ufuatilie kivyako vyako upate hasa ile full information kwa lile jambo lenyewe. Mambo mengine kusema sema hapa yanakuwa yanakwama kwama, hayasemeki uzuri. Na hili jambo ndo wanawake wa kusoma hawataki. Kwa hiyo anatakiwa akae siku 40, lakini akiona tahara yake kabla ya siku 40 atakiwa asitimize siku 40, akoge, aanze ibada. Sawa? Na vile vile kwenye period akae kwa mujibu wa period yake, lakini akiona tahara atakiwa akoge, afanye ibada. Lakini pia itakapokuwa imezidi labda muda, imezidi muda, ndo kama hivyo siku 40, pengine akitazama anaona hii sio nifasi, lakini bado damu inatoka. Au pengine ni period, akitazama anaona hii sio hedhi, lakini bado damu inafanya nini? Inatoka. Wanasema hiyo ni rukdha. Sema Rasulullah sallam, hiyo ni rukdha mina shaitani, ni pigo la shaitani. Sawa eh? Shetani anapiga kwenye fuko la uzazi pale, akishakupiga pale damu inashuka. Na huyu ndo kazi yake. Mashetani hao mara nyingi wanakuwa ni mashetani wa kiume waliowaingia wanawake, ndo kazi zao, wanafanya hivyo kwa maksudi kuharibu uzazi, anafanya hivyo. Kwa hiyo hata ukimtibu huyu, basi jua kwamba damu itakatika, lakini itakuja kutokea tena tu. Kwa hiyo dawa ya huyu ni kuondoka huyu mpigaji, asiendelee kupiga. Tunaelewana? Ndio anavyofanya hivyo kwa makusudi. Illa an tara tuhura qabla dhalik, isipokuwa atakapoona tahara yake kabla ya hapo, fa innaha taghtasil, atakoga, wa tusalli na tasali. Fa idha ra'at dama ba'da al-arba'ina, akiwa ataona damu baada ya siku 40, fa inna akthara ahli al-ilmi, watu wenye elimu wengi, kalu wasema la tadaa sala, asiache sala baada al-arba'ina, baada ya siku 40. Wa huwa kaulu akthar al-fuqaha, na ndiyo kauli ya wanavyuoni wengi. Wa bihi qala Sufyan Thauri, na kwa kauli hii amesema Sufyan Thauri, wa Ibn al-Mubaraka, na Ibn al-Mubarak amesema hivyo, wa Shafi'i, na Imam Shafi kasema hivyo, wa Ahmad, na Ahmad, wa Ishaq, na Ishaq. Lakini Shafi'ia, Imam Shafi yeye mwenyewe msimamo wake aendelee kufanya ibada. Shafi'ia wao msimamo wao wamfuata mwalimu wao, lakini msimamo wao aache kufanya ibada. Tunaelewana? Aache kufanya ibada na asubiri mpaka siku 60, si ndio eh? Asubiri mpaka siku 60. Lakini Imam Shafi mwenyewe yeye anaona zikipita siku 40 huyu afanye ibada. Hii sasa sio tena nifasi tena, hii sasa ni teke la shaitani amepiga. Sasa cha msingi ni kuipeleleza damu yenyewe, mtu akaweza kuijua ili aweze kupata mambo kwa uhakika. Usije ukasema kwamba itakuwa hii sio tena, ukaingia kwenye ibada kumbe ndiyo. Naelewana? Au ukaja ukasema hii bado ndiyo, ukaacha ibada kumbe sio. Yote ni makosa.
Tena ni makosa yaliokuwa makubwa. Kwa hiyo lazima ufuatilie, na hakuna sababu kwa nini usijue. Sawa? Madhali wanaojua wapo, ufuatilie ujue, ili uweze kufanya ibada zako kwa usahihi. Na hii kesi zaidi inawahusu wanawake, na wanawake wengi hili hawalijui. Wanachojua wao, akiwa haoni tena damu ndio afanye ibada, akiwa wanaona damu hazingatii kuwa damu hiyo ya sawa sawa si ya sawa sawa, yeye anaacha tu ibada. Hili ni kosa kisheria. Tunafahamiana eh? Haya, nafikiri tuache hapo, tukuja kuondokea jawazu wata'u almustahadha, kujuzu kumuingilia mwanamke aliyekuwa ni mustahadha. Sawa eh? Yaani mwanamke ambaye period hana lakini damu bado inatoka, inafaa kumuingilia. Shekhe anasema inajuzu kufanya hivyo. Tutakuja kuona inshallah wiki ijayo. Kama kuna mtu hajafahamu naweza kuuliza.
Elimu zetu si ilikuwa mahari ni 300, hata mimi nilioa 300 mpaka Tanzania. Je, ikiwa mpaka leo nadaiwa shilingi 100, nilipe ngapi au ile ile 100?
Mimi ndo nilikuuliza wewe hapo. Nilikuuliza Sheikh Abdalla kwa sababu najua wewe ndio umeoa zamani.
Sikusikia.
Mimi nina uhakika kwamba wewe umeoa zamani na najua mahari yako yalikuwa ni hayo hayo 250, 300, 400.
300.
Sasa kama unadaiwa 300 shehe, upige thamani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba amesemaje kwenye bai'a, kwenye mlango wa biashara. Sheikh Omar yuko kwenye mlango wa biashara hapa sasa hivi eh? Hamjakuta hiyo kesi hiyo kwenye exchange, kwenye biashara ile unapouza, sawa eh? Unapouza ile biashara, leo tumeuziana, labda tuchukue mfano wa dola. Rate ya dola iko 2300 kwa mfano. Umenielewa? Lakini sasa malipo tunakuja kufanya kesho kutwa. Wakati tunafanya kesho kutwa malipo, rate ya dola iko 2500. Tunafahamiana sijui? Hapa amesema kwamba ulipe kwa reti ile ambayo iko mbele.
Hiyo ni biashara.
Na hiyo niyo ati. Na hiyo ndiyo. Na hiyo ndiyo. Kwa sababu wewe ulipomwoa kwa shilingi 300 alikuwa apata kitanda, apata godoro, apata na kabati, apata na ng'ombe mmoja. Si ndio? Kwa 300. Sasa hivi ukimpa ile 100 iliyobakia apata angalau kabati,
Labda kisheti.
kisheti. Hicho kisheti hapa ni kwa sababu kisheti 200. Sio shilingi 100. Kwa hiyo hapati hata kisheti. Ina maana haikutimia ile sidaki iliyotakiwa. Ile ila sababu haipo. Tafahamiana eh? Kwa hiyo upige thamani, kwa maana kama ilikuwa 300 anapata vitu hivyo. Sasa uangalie, je, kama nimempa 200, hii 100 iliyobakia bado nini? Kwa mfano umekwenda umedaiwa mahari 1,500,000. Au sio eh? Tunataka 1,500,000. 1,500,000 wapata kitanda, wapata godoro, wapata na kabati. Umenunua kitanda na godoro. Sawa? Bado nini hapo? Bado kabati wadaiwa. Kwa hiyo ina maana sasa una utaratibu wa kutafuta nini? Kabati. Kwa hiyo ukafanya thamani, ukafanya hesabu haraka haraka kabla hujafa.
Kuna huyu kampa mahari yake na wamekaa kavumilia wakizaa, lakini wameachana. Baada ya kumwacha akamnyang'anya mahari yale ya vipi kitu kama hicho?
Hiyo ni dhulma.
Hiyo ni dhulma, tena dhulma kubwa umeifanya. Achilia mbali kwamba kumnyang'anya, yani hutakiwi hata kumbugudhi kwa yale mahari, sawa eh? Na Allah amekataza akasema, la ta'khudhu minhunna shay'an, usichukue chochote katika vile, labda iwapo mwanamke amejitoa katika ndoa, sawa, labda iwapo mwanamke amejitoa kwenye ndoa, huyu mwanamke anaruhusiwa kurudisha mahari. Lakini mwanamme pia na yeye ikiwa ana uwezo kwa mfano wa kuoa mke mwingine na mahari anayo, basi asimlazimishe mwanamke lazima kwamba amrejeshe mahari. Mshafanyiana mengi nyinyi, wala tansau fadhila bainakum, msisahau fadhila baina yenu, mmefanyiana mengi. Kwa hiyo utakiwi kumnyang'anya mahari. Ukimnyang'anya mahari ni dhulma, ndio ile unakwenda kukutana na Allah ukiwa ni mzinifu, kwa sababu mahari yake hukumpa. Na kuna baadhi ya mashehe nimesikia sikia, sina uhakika, kwamba wanasema mwanamke hata kama atadai talaka hutakiwi kumnyang'anya mahari. Hii si sawa sawa sawa, hii sio sahihi. Mwanamke akidai talaka, sikutaki tena, basi sheria, madhali hakuna sababu yote ya msingi, amekataa tu, sheria inamtaka arudishe mahari. Hii imetokea wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akayarudisha mahari kwa mwanamume. Kwa hiyo ukisema kwamba haitakiwi, maana yake unamkosoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila mwanamume akisema basi madhali unitaki tena, we chukua hivyo na chengine cha kuanzia maisha hichi, nenda, basi amefanya vizuri, sawa eh? Lakini akiamua urejeshe, basi atarejesha.
Wengine kitanda chake hicho anaolea wake watatu, kila akioa kitanda hicho hicho, hata kimwacha na namna yangu kitanda changu hicho, anaolea hicho hicho, mwingine ndio hichi changu wache wapo
Tende hicho kwa kitanda kimoja kashaolewa wanawake watano, hicho hicho
wako basi
au kabati.
wapo.
Ndio maana pale mwanzo nimesema mimi kwamba wazinifu wa njia hii, na jamani, wazinifu walio ndani ya ndoa ni wengi kuliko wazinifu walio nje ya ndoa. Watu wengi wanajiona wako kwenye ndoa, kumbe vile wako kwenye zinaa. Wengi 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 wengi. Sheikh kuzungumza hapa siku moja, mtu ambaye amekwenda kutolewa muhalili, wewe umekwenda kutolewa muhalili, ukienda ukioa pale, wewe mtoaji wa muhalili huna ndoa, na yule aliyetolewa muhalili naye hana ndoa, hao wote ni wazinifu. Juzi kuna jamaa ananiambia, ustadhi mmoja katolewa muhalili, kaoa tena na kashaza. Nani ustadhi?
Alafu hiyo.
Subiri kwanza. Mtu mwingine anakwenda kuivunja ndoa ya mtu, anaoa yeye. Huyu aliyevunja ile ndoa, huyu hana ndoa, anakuja kufanya zinaa kwa njia yote aliyoitumia, kama kwa ushirikina, kama kwa uchawi, kama kwa chochote kile alichokifanya. Mtu amemwacha mwanamke, talaka zimeisha, amepata riziki, yashaolewa huko, basi anafanya fujo, mara kapeleka watoto, mara kaenda kuwachukua usiku, anagonga mlango usiku, watoto nipe watoto wangu, saa 3 za usiku, saa 4. Mwanamume anaona dhiki gani hii, anaacha yule, kumbe anafanya vile makusudi aache ao yeye, anakwenda anaoa. Huyu hana ndoa, anakwenda kufanya zinaa. Wengi wengi wengi, achilia mbali hao watamkaji wa maneno, achilia mbali hao, wengi wako hivyo.
Shekhe, watu wasikia muhalili ni upi?
Muhalili,
Muhalili ni upi au
muhalili au muhaliudi?
Muhalili wenyewe wanavyosema ndio ilivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema laana Allahu almuhallilu walmuhallalala, amelaaniwa mtoaji wa muhalili na yule aliyetolewa. Kwa mfano mtu huyu amemwacha mke, talaka zimeisha, sawa, lakini bado amtaka. Kwa hiyo amwambia huyu, e bwana we, mke wangu bwana yule shamwacha, talaka zimeisha, lakini bado tunatakana na watoto wetu wapata shida. Azia kisingizio cha watoto Watoto wetu wapata shida, au sio? Shetani tu anawachunga chunga waingie kwenye dimbwi la zinaa. Kamuoe, chukua na mahari haya, kamuoe. Siku mbili umwache, je niwe mke wangu, sawa. Basi huyu anaenda anaoa, siku mbili anaacha kweli, anakwenda kuchukua mkewe. Wengine hata eda hawasubiri ikaisha, nakwenda anaoa, ile eda haishi, pamoja na ndoa yenyewe haipo, lakini ingawa angejizigiza ikaisha eda, anakwenda anaoa. Huyu mtoaji wa muhalili, sawa, huyu hana ndoa, ni mzinifu, na huyu aliyetolewa, wote wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ndoa. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza, anambia, fulani kamwacha fulani mpaka talaka zimeisha, na naona wanapata shida kama wanatakana bado. Mimi naona bora ndiye nikamuoe yule alafu nimwache amuoe tena. Vipi hapa inafaa? Sheikh, vipi inafaa? Muhalili ni kwenda kumhalalishia mtu ambaye ishakuwa haramu kumuoa. Wewe unakwenda kufanya nini? Kumhalalishia. Shamuacha talaka tatu, sawa, haramu sasa kumuoa. Wewe unatoka unakwenda kufanya nini? Kwenda kumhalalishia. Hichi kitu hakitakiwi katika utaratibu. Huo ndo muhalili.
Hatuchelewi, nauliza hatuchelewi, ila kwachelewa tutie Fatiha. Kule kwetu si zamani tusema Fatiha mambo yashamalizika. Aje shekhe aliyesema ni huyu alaaniwe, usikie, akamwambia mwanamume, tunapata tabu watoto wetu, usikie, chukua pesa hizi bila wewe.
Mwanamke atakuwa anafanya makosa, makosa yote anabeba yeye. Makosa ya huyu mwanamume atabeba yeye, na ya huyu mwanamume mwingine atabeba yeye, yote mawili. Haya.